Ni wasaa mwingine tunakutana tena katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Story ambayo imemake headline na kutrend sana katika mitandao mingi ya kijamii ni story inayohusiana na mtu kufariki dunia baada ya kuigonga ndege. Unajua ni kwa nini wanasema mtu huyu aliigonga ndege? Basi fuatilia kisa hiki na utajua ni kwa nini wanasema hivyo. Ni katika uwanja wa ndege wa Mwanza ulioko pembezoni mwa ziwa Victoria ambao umepakana na makazi ya watu, na ni kwa muda sasa umekuwa hauna uzio licha ya kuwa umekuwa ukitengenezwa kwa miaka kadhaa sasa. Inasemekana mtu huyu amefariki dunia baada ya kuigonga ndege iliyokuwa ikipita katika uwanja wa ndege wa Mwanza kaskazini magharibi mwa Tanzania. Akizungumza kwa njia ya simu, mmoja wa wafanyakazi wa kiwanja hicho cha ndege ameeleza kuwa mtu huyo alivuka mpaka na kuingia eneo la uwanja wa ndege na moja kwa moja kwenye njia ya kurukia ndege, ambapo alikutana na ndege ya shirika la ndege la Fastjet iliyokuwa ikiruka kuelekea jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi jijini Mwanza linasema tukio hilo la aina yake lilitokea usiku majira ya saa 3 Januari 17, na baada ya kuruka rubani wa ndege iliyohusika aliwajulisha wenzake kwenye mnara wa kuongozea ndege uwanjani hapo juu ya tukio hilo. Ni kwa nini inasemekana mtu huyu ameigonga ndege? Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania Richard Mayongela, ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, amenukuliwa na Radio Free Africa RFA akisema ingawa ndege ndiyo ilimgonga mtu huyo ambaye jina lake hatulifahamu, kisheria mtu au kitu chochote kinachokuwa kwenye njia ya kurukia au kutua ndege ndio kuhesabiwa kuigonga ndege, ni kama ilivyo kwa treni. Mpaka sasa haijajulikana ilikuwaje mtu huyo akawepo kwenye njia ya kurukia ndege wakati ndege ilipokaribia kuruka, licha ya ukaguzi wa njia hiyo kabla ya ndege hiyo kuruhusiwa kuanza safari yake. Jeshi la polisi jijini Mwanza linaendelea na uchunguzi kubaini undani wa kisa hicho. Basi na hiyo ndio story ambayo imemake headline katika mitandao mingi ya kijamii. Hivyo basi usisahau kusubscribe katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse, na pia usisahau kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.